Television, the City Station.
Hii ni nuru yako, itazame Tanga Television, itazame, ni nuru yako, itazame, itazame.
Naam, mtazamaji, karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinakutanisha na wadau mbalimbali. Kubwa ni kuzungumza yale ambayo katika jamii yanatokea, hususan masuala ya kimaendeleo, uchumi, biashara na hata michezo na burudani. Leo katika kipindi chetu nimekutana na wadau kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kubwa ni kuzungumza masuala ya utafiti kwa undani zaidi, lakini tume hii imeandaa semina maalum kwa ajili ya waandishi wa habari kuelekeza namna ya kuandika habari za utafiti, kwani imekuwa ni kazi ngumu sana kwa wanahabari kuandika habari hizi za utafiti, hivyo inawanyima nafasi na fursa wananchi kujua namna ambavyo wanaweza kufanya utafiti wa mambo mbalimbali hususan ya mifugo pamoja na kilimo. Jina langu mimi ni Tom Machupa, nipo nao hapa na watajitambulisha vyeo vyao na nafasi zao. Niwakaribishe katika kipindi hichi. Labda tuanze na dokta, jina lako na cheo chako.
Mimi naitwa Dr. Bakari Msangi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kwenye tume mimi ni afisa utafiti mkuu kiongozi ambaye nasimamia dawati la uchapishaji na utoaji wa makala za kisayansi kwa ajili ya walengwa wanaotaka kuzitumia, ambao walengwa wetu mara nyingi wamekuwa ni watunga sera na watoa maamuzi wa nchi yetu na pia wazalishaji mali kwa kupitia katika zile tasnia ambazo zinatumia sayansi kama kiwezeshi cha kufanya kazi zao.
Nije kwa Mr., jina lako na cheo chako.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Nko na sasa ni kaimu mkurugenzi wa idara ya management ya maarifa pale COSTECH, na shughuli kubwa ambayo ninafanya ni kusimamia shughuli zote ambazo zinahusiana na kutoa taarifa za kitafiti, sayansi na teknolojia kufikia walengwa ili sasa ziweze kutumika katika tasnia mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo na tija katika shughuli mbalimbali za Watanzania.
Tukianza na Dr. Msangi, labda mtazamaji anatamani kujua maana ya Tume ya Sayansi na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia.
Yeah.
Ni tume ambayo inajishughulisha na nini hasa?
Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambayo kwa wakati mwingine itakuwa inasomeka kwa kifupi kama COSTECH ni taasisi ambayo imeundwa na sheria ya mwaka 1986 ikiwa imepewa jukumu kuu la kuratibu shughuli za sayansi, teknolojia na ubunifu kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Naam.
Na tangu kipindi hicho kuna mambo mengi ambayo serikali imekuwa ikiitumia tume na hasa kuishauri katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na ukiangalia lengo kubwa la tume ni mshauri mkuu wa serikali katika matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya taifa. Na imekuwa ikifanya hivyo ikishirikiana na wadau wengi wanaofanya shughuli za utafiti zikiwemo taasisi za utafiti za tasnia zote, lakini na vyuo vikuu au vyuo vya elimu ya juu ambao nao pamoja na majukumu yao waliopewa na taifa wamepewa jukumu la kufundisha, kufanya consultancy au kufanya zile kazi za kitaalamu, lakini pia na kufanya utafiti. Kwa hiyo wote hao wanaratibiwa na tume ili kuhakikisha kwamba utafiti unaofanyika unasaidia kuleta mafanikio katika uzalishaji mali na utungaji sera wa taifa letu.
Ni muda gani tangu tume hii kuanzishwa?
Tume hii kama nilivyosema mwanzoni, kulingana na sheria yake imeanzishwa mwaka 1986, lakini ilikuwepo kabla ya hapo, ilianza miaka ya 70, lakini ikabadilika jina na kuwa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia mwaka wa 86 wakati sheria imeshapitishwa. Imekuwa ikifanya katika mazingira mbalimbali, lakini nataka tu niambie jamii kwamba hata Wizara ya Sayansi Teknolojia ilianza baada ya kuwepo tume. Sio kwamba hakukuwahi kuwapo na Wizara ya Sayansi na Teknolojia kabla, lakini baada ya tume kuwepo na serikali kuona shughuli za tume na kuona umuhimu wa kuunda wizara maalum kwa ajili ya kumanage sayansi na teknolojia, wizara ilianzia pale kwenye tume.
Tuje kwa Mr. Nko, mmekuwa na utaratibu wa kuandaa semina ama mafunzo kwa wanahabari kwa ajili ya kuandika hizi habari za utafiti ama habari za sayansi na teknolojia. Ni kwa nini mnafanya mafunzo haya?
Tunafanya mafunzo haya ili tuwawezeshe waandishi wa habari kutoa taarifa za kitafiti zenye tija, ili sasa ziweze kuwafikia walengwa, ili sasa hizo zikishafikia walengwa, ili waweze kuzitumia sasa kutatua matatizo ambayo yalisababisha hata hizo tafiti kuanza. Na ni jukumu la COSTECH kuhakikisha kwamba zile taarifa za kitafiti zinazotolewa na taasisi za utafiti nchini zinafikia walengwa wote na kuhakikisha kwamba zile tafiti pia zinatumika kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali. Tunajua wote kwamba hizi tafiti zinafadhiliwa na serikali vile vile na wafadhili mbalimbali, na madhumuni, lengo kuu linakuwa ni kuweza kuwezesha ile jamii kuboresha shughuli zao na kuweza kutatua matatizo yao. Sasa haiwi sawa kwamba hizi taasisi zinafanya hizo tafiti halafu zinaishia kwenye makabati. Sasa hilo kwa kupitia COSTECH tunajaribu kufanya tunaratibu, tunawezesha pia tunawezesha taasisi za utafiti, tunawezesha waandishi wa habari kwa njia ya mafunzo na namna mbalimbali, ili sasa hizi taarifa ziweze kuwafikia walengwa. Tunadhani kwamba hili ni jambo ambalo litawezesha sasa nchi yetu kujikita kikamilifu katika azma nzima ya serikali ya awamu ya tano kwenda kwenye nchi ya viwanda.
Mnafikiri kundi hili la wanahabari litafikia ama litafanikisha yale malengo yenu?
Tunadhani ndio, tumeanza, tutaendelea, tutakuwa pamoja, tutashirikisha taasisi za utafiti, tutawashirikisha waandishi wa habari mbalimbali ili sasa waweze kushirikiana kuweza kuhakikisha zile taarifa badala ya zile taasisi za utafiti kuziweka, kuzifanya na kuziweka, washirikishe basi waandishi wa habari zifike kwa wananchi na wale ambao walilengwa ili kuweza kutatua matatizo.
Kwa hivi sasa mnaendelea kutoa mafunzo haya, tayari kuna wanahabari ambao mmeshatoa mafunzo haya, mfano Zanzibar. Labda uniambie tu mpaka sasa mafunzo yale mliotoa, je, yanasaidia na yanatija kwa wanahabari wale ambao mmeshawapa mafunzo?
Ya, labda niongeze kidogo katika alichosema mkuu wangu wa kazi kwamba unajua waandishi wa habari wana utamaduni wa kuandika sana habari za siasa, habari za michezo, habari za burudani na habari za mapenzi, mara nyingi wanakuwa wanaziandika na kuzikava.
Ndio. Naam. Naam. Kabisa. Naam.
Wakasahau kipengele muhimu cha habari za sayansi ambazo zinaleta tija na hasa kutuelekeza katika uchumi wa viwanda kama ambavyo dhamira ya nchi yetu ipo. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba kuna kipande wamekisahau kukitolea taarifa, na ndicho hiki tunachowafundisha. Na kama ulivyouliza, tangu tulivyoanza kufundisha tumeanza kufanya mafunzo haya Zanzibar, na tukakaa na waandishi wa habari takriban 41, na baada ya pale tukaona maandiko kweli kweli yameongezeka ya taarifa za sayansi na teknolojia, na tumekuwa tukipata feedback sio tu kutoka kwa wale tuliowafundisha na hata kwa wale wanaofikiwa na zile taarifa kwamba tumeshaanza kuona kazi yenu COSTECH.
Naam.
Tukaondoka Zanzibar baada ya kuona mafanikio yao, tukaifanya hiyo katika kanda ya kusini kule Mtwara na mikoa ya Mtwara na Lindi, na tukafanya na watafiti zaidi ya 52 na waandishi wa habari kadhaa, na kwa kweli tumeona jinsi ambavyo mchanganuo wa uzalishaji wa korosho na utafiti wa korosho umeweza kuweka chachu kubwa sana katika shughuli nzima ya uzalishaji. Na sasa tukaja katika kanda ya mashariki, ambayo sasa kanda hii ya mashariki inachukua mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Morogoro na Pwani. Tukaamua kukaa nao ili tufanye. Lengo letu kama tume ni kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye kanda zote za utafiti, kuzihusisha taasisi za utafiti zilizopo kwenye kanda hizo na waandishi wa habari walioko kwenye kanda hiyo ili kuyaandika kwa pamoja. Lengo letu ni kufanya kwenye nchi nzima, na hapa tumefanya tatu na tunaendelea na kanda zilizobaki. Tuna kanda ya kaskazini, tuna kanda ya nyanda za juu kusini, tuna kanda ya kati inayobeba mikoa ya Dodoma na Singida, tuna kanda ya magharibi ya Kigoma kule na Katavi, tuna kanda ya ziwa ambayo inachukua mikoa ya Mwanza, Musoma na mikoa ile ambayo ina na Bukoba, hii Kagera. Kwa hiyo lengo letu ni kwenda kwenye mikoa yote, kwa sababu tumeamini kwamba watu au jamii yetu ya Tanzania inaamini waandishi wa habari wakiandika kitu wanaamini. Tunajua wanatuamini na sisi, lakini wanaamini na wanazipata taarifa zao kirahisi kwa sababu ndio kazi yao kila siku.
Naam.
Kwa hiyo tumeona kwamba tukiwatumia kwa kweli tutafikia goli ambalo tumepewa kufanya.
Ninao wawakilishi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, kubwa ni kuzungumza namna ambavyo wanafanya kazi, na kwa hivi sasa kiukweli Wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ya kuelimisha wanahabari namna ya kutoa habari za kiutafiti na za kisayansi kwa ujumla. Nirudi kwako Dr. Msangi. Mlifanya uchunguzi gani kuhakikisha kwamba kwa nini wanahabari hawajajikita sana kwenye hizi habari za kiutafiti na mkajua tatizo ni nini?
Ni kile ambacho kinafahamika kwenye jamii nzima. Mara nyingi watu wanaposomeshwa katika shule za msingi na sekondari wamekuwa wakiona kama mambo ya sayansi ni magumu, na tunadhani si magumu, ila ni vile yanavyo, huenda ni vile yanavyofundishwa yanaonekana ni mambo yenye chemical formula makubwa kiasi kwamba yanawatisha watu, wanakuwa scared. Kwa hiyo wanapokuwa na mentality ya namna hiyo wanatendi kuogopa science. Lakini katika mazingira haya ambayo tumekaa na Zanzibar na Kusini na hapa, waandishi wa habari wamerealize kwamba hivi kumbe science ni mambo ya kawaida, ni maisha ya kila siku. Wao wanaposikia science wanafikiria ni ile walikuwa wanafundishwa darasani. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakikwepa. Lakini pia hata ukiangalia kwa walaji wale ambao tunawaandikia taarifa, sio wengi ambao wakiona makala za science wanazikimbilia. Wengi wanakimbilia habari za udaku, habari za michezo, kwa sababu zinavutia. Unajua michezo ni starehe. Wanadamu wameumbwa kupenda starehe kuliko vile vitu vya maisha vya kila siku.
Ya muhimu ndio.
Kwa hiyo tumeona kwamba ili tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanafanya maamuzi na wanafanya uzalishaji kwa misingi ya sayansi yenye ushahidi wa kitafiti, tumeona hii ni area ambayo lazima waandishi wa habari tuwaengage. Na nataka nikwambie mwandishi kwamba tangu tumeanza kuwaengage waandishi wa habari kwenye hili, watu wengine ambao hatukutegemea kwamba wangerespondi kuzisoma taarifa na kuzichukulia hatua wameingia kwenye mchezo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumechukua move nzuri na tunaamini kwamba kwa kufanya hivi nchi sasa itaona tija ya science na teknolojia na utafiti kwa ujumla.
Hamjawahi kufikiria kwamba huenda wanahabari wakawa wanatumia sana elimu hii kipindi hichi ambacho mnawapa tu maarifa, labda huenda baadaye wakaachana nazo habari hizi za kiutafiti?
Asante mwandishi wa habari. Tumesisitiza kwenye mafunzo haya na tumekubaliana, tumeweka maazimio kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja, na tumewahimiza waandishi wa habari katika mafunzo haya sasa washiriki, na yule ambaye atashiriki kikamilifu tutakuwa naye katika kutoa taarifa hizi.
Naam.
Tutajitahidi kufanya naye kazi kumwezesha kutoa taarifa, na mara nyingi kwa wale ambao watajitoa wanaweza kupata tuzo na vile vile kwenda za kitaifa na za kimataifa kwa kadri atakapoweza kushiriki. Lakini lengo kuu ni tungependa waandishi wote washiriki kikamilifu, tuendelee nao kutoa hizi taarifa. Ni nyingi, wananchi wanazisubiri.
Naam.
Ni vizuri sasa tuwe na uzalendo na tujitume kuhakikisha hizi taarifa zinawafikia wananchi. Ni jambo ambalo tunatarajia waandishi wa habari hao wajitoe kikamilifu ili sasa hizi taarifa zifike. Ni kwa lengo pia la kuhakikisha kwamba zinatatua matatizo yetu wananchi.
Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imekuwa sana ikimlenga sana mwananchi yule wa chini kabisa. Mheshimiwa Rais mwenyewe anapenda kutumia wale wananchi wanyonge kabisa. Kuna baadhi ya maeneo ambayo wananchi ni ngumu sana kupata taarifa, si kwenye runinga, redio wala magazeti. Mmewapa uelewa gani wanahabari kuhakikisha kwamba hata wale wananchi wa vijijini ambao utafiti huu kiukweli ndio wana uhitaji mkubwa, kwa sababu wale ndio wakulima, wale ndio wafugaji, na ndio taarifa hizi za utafiti huenda zingewasaidia kwa 90%. Mmejaribu kuzungumza hili na wanahabari na mkajua ni kwa namna gani mtawafikia wale wananchi?
Tumepanua wigo.
Naam.
Hatutumii tu runinga, magazeti na redio.
Naam.
Tunajitahidi kutumia hata hii mitandao ya kijamii ambayo kwa jinsi ambavyo Tume ya Mawasiliano imetupa taarifa ni karibu kwa Tanzania karibu wote wanatumia simu na wanaweza kutumia mitandao kama Facebook, WhatsApp na kutumia mitandao kama Twitter.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo kwa kupitia kwenye hali wananchi wengi watafahamu. Lakini pia kama unavyoona juhudi za serikali ya awamu ya tano inajaribu sana kwa kiwango kikubwa kupeleka umeme vijijini kwa kutumia njia ya REA na kupeleka teknolojia mbalimbali za umeme kama umeme wa jua na umeme wa upepo.
Kabisa.
Hii tunaamini kwamba itawasababisha wananchi wa vijijini ambao wasingeweza kuona runinga kwa sababu labda hawana umeme wataweza kupata umeme sasa. Na kwa sababu tunakwenda pamoja kama serikali, huku wanaongeza umeme na sisi tunaongeza kasi ya kuwafahamisha watu wetu. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa kiwango kikubwa wananchi itawafikia. Lakini pia Ukiangalia juhudi za serikali za kuongeza, za kuondoa ada kwa mfano mashuleni, inaongeza idadi. Tumeshapata evidence kwamba kumeongeza idadi ya wanafunzi wanaokwenda shuleni kwa sababu ya kule kuondokewa ada.
Shuleni. Naam.
Kwa hiyo idadi ya Watanzania ambao watakuwa na ile literacy, ule uwezo wa kusoma utaongezeka. Kwa hiyo wengi wataweza kusoma magazeti na wengi watakuwa wanazipata hizi taarifa endapo waandishi wa habari watatunga mkono kama tunavyotegemea. Kuna lile ambalo mkurugenzi wangu alikuwa anamlijibu kuhusiana na kwa kiwango gani tunadhani kwamba haya mafunzo hayaishi kwenye semina tu. Bahati nzuri watafiti tunafanya kazi kwa evidence, kwa ushahidi. Tunaangalia kile tangu tulipofanya mafunzo haya Zanzibar na mikoa ya kusini mwa Tanzania. Ukiangalia hakuna kusimama kumetokea. Tumeendelea kupata makala mbalimbali tangu tulipofanya Zanzibar mwezi wa tatu, tukafanya kusini mwezi wa tano. Makala zinaendelea kuja COSTECH na kwa kweli tunaziona kwenye magazeti. Hii ni ushahidi kwamba ile nguvu ya kutoa makala na kutoa taarifa kwa walengwa haikuishia kwenye semina, ila imekuwa ni endelevu, na tuna matumaini makubwa kwamba na hata sasa tulivyo involve waandishi wa habari katika mikoa huu wa Tanga na mikoa mingine ya mashariki, kasi itakuwa ni hiyo hiyo.
Naam.
Sasa tutakapoweza kuwasha huu moto ukawaka nchi nzima, tunategemea kasi itakuwa kubwa, na ni matumaini yetu kwamba wananchi wengi kwa kweli watazipata taarifa za sayansi.
Ninao wawakilishi kutokea Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kubwa ninalozungumza hapa ni kuhusiana na programu yao ambao wanaendelea nayo ya mafunzo ya kuhusiana na kuripoti ama kutoa taarifa za masuala ya utafiti na masuala ya sayansi na teknolojia kwa wanahabari takriban nchi nzima, na kwa sasa wako mkoani Tanga kwa ajili ya kuwapa wanahabari taaluma hiyo. Dr. Msangi, nini sasa baada ya mafunzo haya kama tume mtafanya mwisho baada ya kumaliza mafunzo, nini tume inaelekea kufanya?
Baada ya kumaliza mafunzo haya, tume kama alivyosema mkurugenzi, tumewaahidi waandishi wa habari kwamba yule atakayeonyesha ari ya kuandika habari za sayansi na teknolojia tutafanya naye kazi kwa karibu, kwa karibu kabisa, na kuhakikisha kwamba akifanya kwa kiwango ambacho sisi kinaturidhisha, tunaweza hata tukampa tuzo.
No. No.
Unajua ukifanya kazi yako kwa bidii, hata ukapewa tu hata barua kwamba tunashukuru kwa mchango wako, hiyo inakupa moyo wa kufanya kazi.
No.
Lakini pale ambapo tutapata opportunities zingine au fursa za kumpeleka akaone kitu gani wenzake wanafanya, tume huwa inafanya hivyo na inatoa hata nafasi za kucompete au kushindana kati ya waandishi wa habari kati ya mmoja na mwingine, na wale wanaoshinda wamekuwa wakipewa nafasi za kwenda mbali. Bahati nzuri katika mafunzo ya leo hata mwandishi wa habari mmoja ambaye aliwahi kupata fursa za namna hiyo amewaeleza wenzake jinsi ambavyo ameshawahi kusafirishwa mpaka Burkina Faso, ameshawahi kupelekwa mpaka Marekani, akapata fursa ya kupata mafunzo ya aina mbalimbali ambayo yamemuongezea uwezo wake wa kutoa taarifa.
No.
Kwa hiyo tunachoahidi na ambacho tume itafanya ni kuhakikisha kwamba tunawaengage waandishi wa habari waliohudhuria mafunzo waweze kuendelea na sisi kufanya kazi yetu, na pale tutakapoona kazi yetu inaleta tija, tunawaahidi kwamba wataendelea kupata fursa mbalimbali ambazo tutakuwa tunazitoa. Sio hatukumaanisha kwamba tufanye mafunzo na hakika hata utakavyoona wiki hii.
No.
Wiki hii tu utaona kwamba taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitumia kwenye mafunzo zitaanza kutoka kwenye vyombo vya habari. Hivyo ndivyo ambavyo tumewaonyesha kwamba ni muhimu waonyeshe, na kwa kweli tunaamini kwamba watafanya hivyo kwa sababu tumeiona mahali pengine pia.
Changamoto kubwa tunayoipata kwa wanahabari chipukizi, wengi wamekuwa wakijikita sana kwenye masuala ya habari za michezo na burudani, na wakati mwingine Dr. Msangi amezungumza hata kwenye habari zile za mapenzi. Nadhani mtatumia nguvu kubwa sana kuwabadilisha, kuwatoa kule na kuwaingiza kwenye masuala ya habari za kiutafiti.
Hapana, tunadhani kwamba labda ilikuwa ni uelewa na uelewa kwa maana ya kuweza kupata taarifa za kitafiti.
No.
Sisi tuna kwa mafunzo haya wale ambao wameshiriki ambao ni waandishi wa chipukizi, tumewaonyesha kwamba kwa mafunzo hayo tutashirikiana nao.
No.
Kwanza ni kushirikiana nao, pili ni kushirikisha taasisi za utafiti.
No.
Sasa kuweza kuwapokea na kuweka utaratibu ambao unaeleweka kati ya taasisi za utafiti na waandishi wa habari, ili sasa wakitaka hizo taarifa waweze kwenda kuzipata kwa urahisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba pamoja na kwamba tungependa waeke nguvu zao zaidi kwenye kutoa taarifa za sayansi na utafiti, kwa sababu kuna taarifa nyingi ambazo bado hazijatoka.
Kwa kumalizia tu Dr. Msangi, tume imeandaa utaratibu kwamba baada ya kumaliza mafunzo haya ya awamu ya kwanza katika kanda hizi mbalimbali itarudi tena kwa muda fulani kuja tena kufanya tena mafunzo mengine, maana sayansi na teknolojia inakuwa siku hadi siku.
Kama unavyosema mwandishi wa habari ni kwamba tunajua jinsi sayansi inavyokuwa. Sayansi inakuwa kama Kama radi, yani ukiona kimetokea kitu baada ya siku mbili kuna hiki kimetokea.
Naam.
Kwa hiyo hatuna mwisho, yani hii kazi tuliyoianza haina mwisho. Tutaenda tukimaliza kanda zote tutarudi kwenye zile za kwanza, tutarudia tena na tena na tena. Lakini cha msingi hapa sio tu kurudia, ni wale ambao tutakuwa tumewa identify au tutakuwa tumewatambua kwamba wamekuwa na nguvu ya kutosha kwenye kufanya kazi zetu, tutaendelea kuwa engage ili kuhakikisha kwamba hili zoezi linaendelea, linaendelea na linaendelea. Hatuna mpango kwamba kuna siku tutafika tuseme sasa basi. Huo mpango hatuna. Tuna mpango wetu ni kuendelea, ni kuendelea mpaka tuhakikishe kwamba kila mtu akiona sayansi imeandikwa mahali au inatangazwa kwenye chombo anazima channel nyingine kuangalia sayansi, kwa sababu atakuwa wanaona faida wanayopata kwa kufuata zile teknolojia ambazo zitakuwa zinaonyeshwa. Na labda nikuambie tu kwamba tume iko katika utaratibu wa kufungua studio.
Naam.
Tunafungua studio sasa hivi ambayo tutakuwa tunafanya kazi na channel mojawapo katika TV tutakayoichagua, ambayo tutakuwa tunahakikisha hiyo channel 24 hours, masaa 24 itakuwa inaongea science na teknolojia.
Ndio.
Ukilala usingizi ukipotea, ukiamka ukiwasha TV, ukienda kwenye hiyo channel unakuta documentary ya science na teknolojia.
Sayansi na teknolojia.
Na kwa taarifa yako, COSTECH kama COSTECH hatufanya utafiti.
Naam.
Ila kwa sababu tunaratibu utafiti, tunajua ni science gani na teknolojia gani iko kwenye taasisi gani. Kwa hiyo tutakazozitumia hizo documentary kwa ajili ya kuonyesha hiyo science na teknolojia channel ni zile tutakazokuwa tunazikusanya kwenye taasisi za watafiti wetu. Wale ambao tunajua wamebobea kwenye maeneo fulani, tutakuwa tunaziweka pale. Kwa hiyo muda wote mtu ukifungua hiyo channel unakuta kama vile ambavyo kuna channel unaziona ukifungua pale ni muziki unadunda, nyingine ni utalii.
Ama nyingine ni utalii tu.
Sasa na sisi tunataka kuweka channel maalum na mahususi kwa sababu ya science, teknolojia na ubunifu.
Naam.
Na tunawakaribisha, tutakapokuwa tumeanza tutawaengage wa vyombo vya habari mje pale muone how best tunaweza kuitumia ile studio ya kwetu. Kwa sababu ile studio ni mali ya taifa na ni kitu ambacho kitakuwa open kwenye public.
Mimi nikushukuru Dr. Msangi pamoja na Mr. Nnko kwa muda wenu, na natumaini kwa haya ambayo mmeyasema kuna jambo kubwa sana linakuja huko mbeleni, tukaondokana na zile kasumba za kupenda habari zile za kufurahisha tunakuburudisha, wakati kuna vitu vya muhimu tunavikosa kama Watanzania. Niwashukuru na naamini tutakutana tena muda na wakati mwingine.
Asante sana.
Asante. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kukujia mpaka hapo ulipo, usisahau tu kusubscribe, kulike na kucomment ili kujua ama kutuambia nini tuongeze, nini tukiweke kwa wakati gani. Lakini pia umemsikia Dr. Msangi pamoja na Mr. Nnko amesema muhimu sisi wanahabari kujikita sasa kwenye habari za sayansi na teknolojia, kwani dunia siku hadi siku inabadilika. Lakini pia ewe mwananchi una haki ya kupata habari za sayansi na teknolojia. Hivyo ni vyema sisi wanahabari tukajikita huko na kujipanga katika utoaji wa habari hizo. Jina langu mimi ni Tom Machupa, nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako kwa takriban dakika 30 kutazama haya ambayo tumeyazungumza. Kwa heri kwa sasa.
Tanga Television, the City Station.
Hii ni nuru yako, itazame Tanga Television, itazame.